Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 9 mwaka 2023. Somo la leo linasema chemchemi ya uzima. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 aya 9. Neno la Mungu linasema, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Barua kwa Wakolosai imejaa masomo yenye thamani ya juu zaidi kwa wote wanaojishughulisha katika huduma ya Kristo. Masomo ambayo yanaonyesha ubora wa kusudi na lengo kuu ambalo litaonekana katika maisha ya yeye anayemwakilisha Mwokozi kwa usahihi. Akikataa yote ambayo yangemzuia kufanya maendeleo katika njia ya kwenda juu au ambayo yangezuia miguu ya mwingine kutoka kwenye njia nyembamba, muumini atafunua katika maisha yake ya kila siku rehema, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na upendo wa Kristo. Nguvu ya maisha ya juu zaidi, safi na yaliyo bora ni hitaji letu kuu. Tunaufikiria sana ulimwengu akilini mwetu na ufalme wa Mungu kidogo sana. Mkristo hapaswi kukata tamaa kwa lolote katika jitihada zake ili kufikia kile kilicho bora zaidi kwa ajili yake kutoka kwa Mungu. Ukamilifu wa maadili na wa kiroho umeahidiwa kwa wote kupitia neema na uwezo wa Kristo. Yesu ndiye siri ya nguvu, chemchemi ya uzima. Anatuleta katika agano lake na kutoka kwenye mti wa uzima anatuletea majani kwa ajili ya uponyaji wa roho zenye dhambi. Anatuongoza kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kuweka katika vinywa vyetu maombi ambayo kwayo tunaletwa katika uhusiano wa karibu na yeye. Kwa niaba yetu anaweka mawakala wenye uwezo wote wa mbinguni kufanya kazi. Katika kila hatua tunagusa nguvu yake iliyo hai. Mungu haweki ukomo kwenye maendeleo ya wale wanaotamani kuwa wajazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa kiroho. Kupitia maombi, kwa kukesha, kwa kukua katika ujuzi na ufahamu, wanapaswa kuwa wamewezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Kwa namna hiyo wanaandaliwa ili kufanya kazi kwa ajili ya wengine. Ni kusudi la Mwokozi kwamba wanadamu waliosafishwa na kutakaswa wawe mkono wake wa msaada. Kwa fursa hii kubwa, hebu na tumshukuru yeye ambaye ametustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, nimejitolea kwa kiasi gani kupata maendeleo yasiyo na kikomo yanayotolewa na Yesu kwangu? Je, ninatamani sana kujazwa maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa kiroho? Na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.